Tuna Wakristo waliojichanganya, mixed Christians. Anaimba kwaya lakini mhuni, anaimba kwaya lakini ana girlfriend, anaimba kwaya lakini ana boyfriend. Uchafu huo hapana. Tukiokoka hatuna mahawala. Tukiokoka hakuna kuwa na boyfriend wala girlfriend. Tukiokoka tuna dada na kaka, tuna kaka na dada, tuna dada na kaka, tuna ndugu mke na ndugu mume. Hakuna boyfriend na girlfriend. Ujinga, ujinga. Huyo ni rafiki yangu tu. Kanisani no dating. In the church there's no dating. It is courtship, no dating. Vimeokoka huku vinatembea kivulana na kisichana, vimeshikana mkono, mara vishikane viunoni, mara vipapasane. Ukiviuliza ni rafiki yangu tu, sina nia mbaya. Mjinga mkubwa. Kaka, dada, ndugu mume, ndugu mke, full stop. Tengenezeni njia, yanyosheni mapito. Wanandoa, kama mna ugomvi ugomvi ndani ya nyumba, ni ugomvi ugomvi, hamuelewani, mnagombania pesa. Baba pesa inafichwa kama hirizi, mama hajui hata hela inakwenda wapi. Wanandoa leo ajabu kabisa. Nipe simu yako. Wanandoa leo wagonjwa wengi, wako wa baba wengi, hawezi kukubali simu yake ibaki na mke wake. Mama akishika, iache, iache, iache na mambo yangu, iache. No, lazima mbadilishane, ya baba ashike mama, ya mama ashike baba, ili mama wasikie wote wanaokupigia kwa siku nzima, awalete kwa baba. Simu yangu mimi iko pale. Tena napenda mama ndio apokee, mimi nimechoka. Pokea watu, ngwerere ngwerere. Pokea mama. Wewe ni nani? Mimi ni fulani, huna shida gani? Wanasema namtafuta mchungaji, na mama anajua mimi ndio mke wake, kwa hiyo niambie. Na akishindwa kumwambia mke wangu, na mimi sipokei hiyo simu. Namwambia kama huwezi kumwambia mke wangu hunifai, una akili kabisa. Huwezi kupokea simu ya mjinga ambaye hataki kumwambia mke wangu. Si pepo mchafu huyo. Mama pokea. Walishajua wote. Baba, baba, nataka maombi tu, sawa. Mimi naweza kukuombea, ndio. Anawapigia maombi wanapona. Nilitaka ushauri zaidi waone. Basi ngoja nitamuuliza, atakupa appointment. Ananiuliza, namwambia mjibu, mwambie Alhamisi. Wala sisumbuki mimi. Kwa nini umfanye mwenzako aingie mbinguni kwa mapambano? We mwanaume unamfanya mtu aingie mbinguni kwa imani sana, hata kwa mambo yasiyohitaji imani. Yaani hata simu nayo haihitaji kwa imani, mpaka simu. Semeni amina. Semeni wote amina. Na wengine ana rock. Si mna rockigi ya?
Anafunga na kwambia anaweka password ambayo mama huyu na bahati nzuri aishie hilo darasa zuri sana ambalo mhubiri huyu analiita TBS, lile la maana kabisa, lile la watu wote. Kiingereza hakioni, anapiga humo alama za ajabu ajabu, utafikiri anaandika Kichina. Mama hata akijaribu kuiga aote na ndoto haiigiki. Huo ni ukorofi wa wanaume na ni uhuni. Wangapi mmeokoka huko? Nauliza, wangapi mmeokoka huko? Na simu zenu zimeokoka? Simu zenu zimeokoka? Huwezi wewe ukawa na vitu vya ovyo kwa mke wako Mungu akasikia maombi. Bwana amewaonya wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili ili maombi yenu yasizuiliwe. It's a warning to men. Mistreat your wife, no access belt for your prayers. Mabinti na wamama, wamama mpo? Toba maneno, acha maneno, mheshimu mmeo. Kuna wanawake wa ajabu sana, akifika kwa mchungaji, Bwana asifiwe baba mchungaji, Bwana asifiwe sana. Kwa mume wake.